Ahmed ametumia neno la busara, mimi nasema ushamba. Limbukeni ni neno la mbala la kumheshimu mtu. Ushamba ndio neno la mwisho la kumwambia mtu. Kwa hiki anachokifanya Yanga ni washamba. Sisi tuliwapiga goli 5 hawa. Kama una kumbukumbu nzuri, golini anakwenda Juma Kaseja hiyo. Fubeki anachukua choro hiyo. Fubeki alikuwa nani kipindi kile? Nafikiri alikuwa Juma Amiri, hapana. Kulikuwa na mtu anacheza fubeki ya kushoto. Sio? Kevin Ondani? No, sio Kevin Ondani. Hapa alikuwa anacheza mtu mmoja, no. Hapa alikuwa anacheza sio Juma Nyoso bana. 4 alikuwa anacheza mtu mmoja nani? Okay, Juma Nyoso na Kevin Ondani. Si ndio? 6 ndo kwa mara ya kwanza Jonas Gerard Mkude alikuwepo hiyo. Winga moja anachukua Huru Selemani Mwambungu. 8 hapa anacheza mtu mmoja anaitwa Mwinyi Kazimoto hiyo. Yanga hiyo anakufa. Si ndio?
Namba 6 Kazimoto.
8 Mwinyi hiyo. Kazimoto hiyo. Si umeelewa hiyo? Huku kushoto alikuwa anatoka Emmanuel, huku kulia anatoka Huru Selemani Mwambungu hiyo.
Moshi Boban.
Hapa Haruna Moshi Bobani. 6 kuna mtu mmoja marehemu Mafisango hiyo brother. Si unaelewa vizuri?
Sunzu Strike.
Nani aliyekabao Yanga kafungwa 5? Siku zote ukimwona mtoto anatangaza alichokula, basi jua ndio utoto wake anautimiza. Ukimwona mtoto anatangaza ulichokula, ndio utoto wake anafanyaje? Anautimiza.
Wanasema mpira umewashinda sasa hivi mna vikao kama vya kitchen party kwa kile ambacho picha ziliendelea jana, mngeweza kufanya kimya kimya na watu wasingeona. Wanasema sasa mpira umewashinda, mmeingia kwenye vikao vya kitchen party.
Ni maneno anasema na ataendelea kusema. Lakini ili jambo lolote liende sawa lazima vikao viwepo. Bila vikao hamwezi mkajenga. Moja ya dhamira ya vikao kujenga kuhakikisha taifa la Jamhuri ya Muungano linakwenda kuwa salama. Kwa sababu naamini Simba ndio kioo kwenye football katika taifa la Jamhuri ya Muungano. Yuko mwandishi anabisha. Ally Kamwe kashuhudia timu 4 zinakwenda klabu bingwa Afrika, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Timu gani ya kwanza kupeleka? Zaka wa Zakazi, mzee mwenzangu wa miaka 80, aliwahi kushuhudia timu gani imepeleka? Simba. Na ndio maana leo ukimwona face ya Zaka Zakazi na nafsi yake anaumia Simba kupata suluhu katika uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu anajua mtetezi wa kweli atakayesaidia Azam mwakani na kwenda kwenye mashindano ndio huyu, akiteteleka ndio basi. Brother, tuna dhamana kubwa katika mechi ya kimataifa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi, na ndio maana leo Suluhu imekuwa historia kwenye nchi. Kufungwa sio story kwenye nchi.
Mna miss Barbara?
Ni kiongozi wa Simba aliyepita, alifanya kwake ambayo alofanya, tunampongeza, tunamshukuru. Lakini hivi sasa tuna Imani Kajula. Pia naye anatenda kazi yake, anacheza pati yake katika sehemu yake. Kwa hiyo kummiss tunaweza tukammiss kwa sababu ni mwanachama wa Simba, pia ameshawahi kuwa kiongozi wa Simba. Hatuwezi kumchukia, tutammiss. Kwa sababu naamini siku zote kummiss mtu asili yake ni nini?
Unamtamani arejee labda kwenye nafasi yake, sababu umeona mashabiki juzi walikuwa wakimkumbuka.
Wana haki ya kumkumbuka mwana Simba wenzo wao. Muda ukifika utaongea. Akionekana kuna nafasi ya kurudi atarudi. Na akionekana nafasi ya kurudi haipo, kuna mwingine atachukua nafasi. This is football. Simba si timu ya mtu, Simba ni timu ya watu. Kuna watu wataingia na kuna watu watafanyaje? Watatoka. Simba ni klabu kubwa.
Sugu, wakati wenzenu wanaweka Baka Day, nyinyi mshawahi kumweka Kibu Denis kama mgeni rasmi kwenye mechi ya dabi. Hamuoni kuna haja ya kuweka Ayubu Day au mgeni rasmi Ayubu kwenye mechi ambazo zinakuja uwanja Mkapa ili kuanikiza mashabiki waje kwa wingi?
Tulikuwa na nia ya kuboresha mechi yetu, tulikuwa na nia ya kunogesha mechi yetu. Hatukuweka siku maalum ya watu duniani wajue hii siku gani. Hatukusema leo Kibu Denis ni mgeni rasmi Tanzania. Tumesema leo Kibu Denis ni mgeni rasmi kwenye mchezo. Kwa hiyo dhamira yetu na nia yetu ilikuwa kunogesha mechi yetu.
Na wao si kwa ajili ya kunogesha mechi yao, ndio maana wameita Baka Day
Mechi wanacheza lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Baka Day imeanza kuitwa lini?
Leo Jumatatu inazinduliwa.
Kuna mchezo leo?
Wanazindua rasmi.
Wanazindua.
Na ndio maana nikasema ni siku, si mchezo. Sisi tulisema kwamba Kibu Denis atakuwa mgeni rasmi kwenye mechi, sio kwenye siku. Kuna siku na kuna mechi. Si unaelewa vizuri? Wao wamekwenda kuzindua siku. Ushamba wao unaendelea kuonekana. Wao kama wa kweli, kuna bango umeliona 3 bila? Lipo.
Alipo.
Yaani vipi?
Baba.
Kuna bango umeliona 3 bila?
Hao waliofunga zile tatu.
Umeliona?
Hapana.
5-1. Ule ni ushamba.
Eh?
Hajawahi kufanya Barcelona, hajawahi kufanya Real Madrid, hajawahi kufanya timu ya taifa ya Brazil.
Ili neno ushamba lilokuwepo kwenye vitabu likamilike, lazima kuna vitendo vifanywe. Kwa hiyo huwa anafanya Ally Kamwe, Privadinho pamoja na ndugu yangu Alwatan ni ushamba tu.
Sawa. Kisugu, Benchika ni mwalimu mpya wa Simba kwa namna ambavyo ametambulishwa, pressure iliyokuwepo na wachezaji waliokuwepo, watu wanasema Benchika anaweza akala nyoya huko huko akasema a pale sipawezi.
Christmas ya sila.
Christmas asili Tanzania.
Unapozungumzia Benchika unamzungumzia mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika. Unapozungumzia Benchika unazungumzia ndio mwalimu ambaye mwaka huu anagombea ukocha bora kwenye bara la Afrika. Unapozungumzia Benchika ni mwalimu aliyofanikiwa kuchukua mataji makubwa kwenye bara la Afrika. Mwisho la mwaka jana alichukua. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amepitia kwenye mandhira makubwa kwenye football. Siamini kwamba hiki kwa Simba kinaweza kumpa pressure kubwa. Naamini uzoefu uliokuwa nao atakuja kufanya vizuri kwenye klabu yetu.
Sasa Kisugu, tunaelekea kwenye Mapinduzi Cup. Tunafahamu Disemba kuelekea Januari ni mashindano ya Mapinduzi Cup. Uwanja wa Amani Stadium umefanyiwa marekebisho makubwa. So kama umejengwa upya, kama umejengwa upya utatumika kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano ya Mapinduzi, lakini pia utakuja kutumika kwa ajili ya AFCON ya 2027. Kwako, kwa kile ulichokiona kwenye uwanja wa Amani, lakini pia kuelekea kwenye Mapinduzi, una nini la kuzungumza?
Kwanza niseme tu kweli, toka nikujue leo umeniuliza swali kiasi kwamba nimefarajika ndani ya moyo wangu. Na hii waandishi wa habari mnakuwa mnajisahau sana ya maswali kuulizia Zanzibar maendeleo ya soka, kwa sababu Zanzibar iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo umenipa faraja kuuliza swali, vipi Zanzibar? Kwanza lazima tumpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mzee wetu Hussein Mwinyi. Amesimama vizuri, amesimama imara, Zanzibar inameremeta hususan kwenye football. Amewekeza pesa nyingi sana katika uwanja wa Amani Stadium Zanzibar. Umekuwa uwanja bora, umekuwa uwanja wa kisasa, uwanja ambao mimi unanishinikiza, ningekuwa na amri ningesema mapinduzi yaanze kesho ili nikaenjoy kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Brother, sikuamini kitu ambacho kilichofanyika Zanzibar. Umekuwa uwanja bora, umekuwa uwanja wa kisasa, na naamini juzi nilikuwa napitia katika viwango vya FIFA, ni uwanja ambao umekamilika kwenye viwanja vya FIFA. Mechi yote ya FIFA inaweza kufanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini leo unapozungumzia Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kwenye michezo ndani ya Zanzibar, usizungumze tu uwanja wa Amani, uzungumzie ni rais ambaye anajua michezo ni ajira kwa vijana, na ndio maana amekwenda kutoa ruksa na kufungua ngumi kufanyika Zanzibar. Waandishi mlikuwa mashuhuda na Zanzibar mlikwenda, ngumi zimepiganwa Zanzibar zaidi ya miaka 60 iliyopita. Zanzibar ngumi kulikuwa zimefungiwa. Ndio rais pekee kwa kipindi cha takriban miaka 15 20 iliyopita amekwenda kutengeneza stacha imara ya soka ya Zanzibar. Wazanzibari mwaka jana zaidi ya miaka 15 wamekuwa mabingwa.